Ni mbinu za kivita za kukupunguzia.
Sasa kwanza wewe nakuomba usiondoke, na wewe nakuomba usiondoke. Mama wa nguvu, eh? Malkia wa nguvu,
Sababisha.
malkia wa nguvu.
Sababisha.
Mimi nimefarijika sana siku ya leo. Kwanza sijui haya maoni nitoe au niyatoe, ndio mnavyotaka. Mimi nitayatoa, nitayatoa, muogope. Maana wanasema sherehe ya malkia wa nguvu ilikwenda vizuri. Sasa ilikuja kuingia hitilafu Makongoro alipotoa mawani pale, palibakia mgeni rasmi na Joseph Kusaga, watu wengine wote mbio. Nitoe mimi, natoa mawani oye, na kuyatoa oye. Hapo vipi hapo? Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo inanikumbusha wakati Mama Samia aliponiteua kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo nilipofika mkoa wa Manyara, kuna watu walikuwa wanataka kuchanganya au kuniharibia kazi. Kwa hiyo na mimi kila wakati nilikuwa nawakumbusha, jamani, mimi ni Makongoro, mimi sio Nyerere. Ni Nyerere ndio, lakini iko busy. Lakini mimi ni mtoto wake. Na hapa nipo mimi sio rais wa nchi, mimi ni mwakilishi wa rais wa nchi. Sasa mliopo hapa leo, naomba niwakumbusheni, mimi ni Makongoro, mimi sio malkia wa nguvu. Nipo hapa kwa sababu mimi ni mtoto wa malkia wa nguvu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kuna jambo moja Bwana Joseph Kusaga sikulijua. Takriban kama siku 10 hadi 14 zilizopita, kuna mfanyakazi wako mmoja tulikuwa tunawasiliana. Nia ilikuwa ni kuweza kumpata Mama Maria, ikiwezekana aweze kufika hapa. Na mimi nilikuwa shamba, siku hizi niko Manyara, jogoo wa shamba mjini siwiki. Napokuja mjini, jogoo walio wengi waungwana, lakini wako wachache sio waungwana. Kwa hiyo nikiwika watatafuta neno wakati huo mjini. Wewe jogoo wa shamba unawika hapa hapa, hata anwani ya makazi unayo? Sasa najikuta sina. Lakini nimewasiliana naye na yeye alivyokuwa ananiambia ni shughuli kidogo tu. Kwanza yeye mwenyewe tungependa tumhoji, tuzungumze naye. Nimeona alafu ni shughuli kidogo tu. Sikujua mheshimiwa mgeni rasmi shughuli hii mpaka sasa hivi alfajiri bado tupo. Wewe ndugu yangu, tungekuwa tunawasiliana na wewe, na wewe najua ulinikwepa kwa sababu ingebidi uniambie ukweli. Maana mimi umri wangu bado mdogo mpaka saa hizi. Bahati nzuri ni mama naye anahusika. Hivi hivi ningepata tabu sana kurudi nyumbani. Kwa hiyo nimefarijika sana kwamba program hii katika mwaka wa 7 imeweza kumkumbuka Mama Maria Nyerere. Nafarijika sana kwamba sina haja ya kusema lolote kwa sababu program yenyewe katika ile video imeeleza kuliko ambavyo naweza kueleza. Pamoja na hayo, huwa wanasema kinyozi hajinyoi. Mzee Nyerere sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Sasa ukitaka kumsifu Makongoro, si wapo watu, kwani mpaka uongee wewe? Wapo kina Mzee Msekwa, wapo kina Mzee Malecela, wapo kina Mzee Warioba, wapo. Na inapokuja Mama Maria sasa hivi si bibi. Kwa hiyo mpaka kina Kusaga mpo, Tulia upo, na mimi nipo. Mimi nawaahidi nitafikisha hii zawadi ndani ya saa 24. Zawadi ambazo unapewa hadharani huwa ni changamoto sana ikipotea. Sasa sijui mtanipa ulinzi. Lakini hapana, mimi sihitaji ulinzi. Hii zawadi itafika ndani ya saa 24 na salamu nitafikisha. Nitafikisha salamu za Clouds, nitafikisha salamu zako mgeni rasmi, nitafikisha salamu za Serengeti Breweries. Wao si ndio wenye mpango, au sio? Nitafikisha salamu za CRDB na wengine wote ambao siwakumbuki, lakini tumekuwa tukikumbushwa. Na naomba wote waliofanikisha hili sasa hivi tuwapigie makofi. Sasa mimi nina langu moja tu kama mtaniruhusu. Maana na mimi leo nimepata malkia wangu wangu. Mama sio wewe. Kuna mama mmoja alikuja hapa, yeye ni mrefu sana kwenda chini.
Dora.
Sasa jina lake silikumbuki, lakini alisema jua kali. Ni Dora. Dora jua kali. Bado yupo au yeye mdogo kama mimi ameshaenda kulala? Dora upo?
Ameenda kulala.
Ameshaondoka, naye bado mdogo. Nacho mshukuru Dora tangu mwanzo aliwaomba wale wengine ambao leo hawatapata tuzo wajisikie vizuri. Ile ilikuwa keki. Mheshimiwa mgeni rasmi akuja kufanya icing on the cake. Jiamini. Lakini Dora ndo alianza. Nachompendea Dora alisema leo shughuli hapa ni ya wakina mama. Sasa nyinyi wanaume mliopo hapa tunajua taarifa zenu tunazo, lakini kuweni wapole. Na mimi nilikuwa mpole kweli kweli. Alafu sikujua kwamba shughuli ya leo ni kubwa kiasi hiki. Ningejua sijui ningefanyaje. Lakini Dora alipofika, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna watu hapa nilikuwa na hamu ya kuwatunza. Hela sina. Sasa mimi nikajificha nyuma ya Dora, tuliambiwa tu wapole. Sasa wenzangu wote mmepata pata, mimi kile kidogo nilichokisevu ngoja na mimi nimtengee Dora, mumtafute, lakini naye zawadi yake ifike. Nani atachukua kwa niaba ya Dora?
Barbara Hassan. Mimi msinitie majaribuni.
Yupo eh? Wo?
Ninajijua.
Au si?
Ndani ya masaa 24.
Sasa wewe sogea hapa.
Shughuli si
Alafu Dora si alikuwa anaita fulani na fulani ndio watakuja kutoa. Sasa nimekuita umeshafika. Tampa mwakilishi. Hela zifike jamani. Na wewe bwana, mumpe mwakilishi. Kwa niaba ya na wewe hela zifike. Sasa mimi nitafikisha zile kwa Mama Maria. Na wewe fikisha kwa malkia wangu wangu. Jamani, kwa hayo machache. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana, tujipigie makofi sana leo.